Welcome back to KTN Friday Briefing. As I promised, you saw them earlier. Freddy, Quellis, we have Njugush and Mwaura on the show tonight from Hapa Kule, a program that comes to you every Friday at 7:30, sindio?
Yes.
Welcome.
Safi Jobeti.
Kabisa.
We.
Unajua Africa tunapenda kusalimiana sana.
Nimeona.
But pia mimi niko na some roots from Khwisero, so that's why.
Roho safi.
Roho safi, so tunapenda kusalimiana sana na chai. Kunywa chai. So, welcome to the show. How does it feel to be in a real news set?
Mazee nimediscover tofauti kubwa sana ni lights.
Kwani hiyo place ingine hamnanga lights?
Zitakuwaga mbili.
Off.
Zote zimefokasiwa kwa uso yangu kwa at least niweze kumulikwa vizuri.
So what's the inspiration behind Hapa Kule?
That's good.
Because it's such an interesting show.
Yes. Yes.
It's a comedy with a twist. See comedy ile tumezoea.
Yeah.
It's something different.
Yeah. Let me say that Hapa Kule One is a brainchild of Protel Studios under the leadership of Sarah Migwi.
Okay.
So they're the ones who came up with the Hapa Kule News Show, and then they called us in, Abel and I, as the creative, tukaambiwa kipindi ndio hii, kimbieni nayo, ikianguka shida yenu.
Yeah. Yeah. Kipindi ni fanyeni kazi. Shida yenyu. And have you always wanted to be an anchor?
So
Because ama ni kitu tu on the side. Because today we're giving you a chance to. Eh?
Roho safi.
Roho safi.
By the way, I have never thought of myself as an anchor. Roho safi. Me, yani, by the way, my passion utapata ni directing, scripting, producing. That's my passion sana. So hizi zingine ya news anchor nini nini ni job.
Nini nini? But Shona, maybe you'll shock us. Tutaona tu utasoma hiyo news tuone kama unaweza fanya hii kazi.
Roho safi.
Roho safi.
Nikifanya si unaweza kuwa matatani.
But umenyamaza sana inaonekana. Maybe you're shy.
Nimeamua shy.
Shy kidogo. All right, so I'd like to take this opportunity. Please introduce your fellow crew members, Hapa Kule, whom are very dear to our audience here at KTN.
Yes. Sana sana sana.
Yeah.
Mazee pale mwisho tuko na Njugush, aka mtangazaji wa Maremare.
Wave. Watu wakujue. Kamera ni
Gari Njugush, ni msanii wa power sana. Na hapa mazee tuko na Magondu.
Magondu.
Huyu chali hakuna kitu hawezi fanya. Pastor AK47 anapanda mbegu ikibidi.
Okay, so they have something that they want to talk about. I think let's give them a chance to do it.
Yes. Yes.
All right, take it away.
Sawa sawa.
Ndio. Asante sana mtangazaji.
Mtangazaji.
Kwa majina mimi ndio najulikana kama Magondu, landlord wa Nairobi. Na tunashukuru sana sababu Lupita Nyong'o amefanya kazi. Ukiangalia alisema kitu wakati alipewa kale kakitu kanaitwa ni Kamau ama ni Oscar.
Sawa.
Oscar. Wakati alipatiwa Oscar alisema, no matter where you come from, hata kama wewe ni wa Ndenderu, wa Ngigi, your dreams are valid. Na ndio hata mimi nimekaa nikafikiria kuna ndoto zingine yenyewe ni valid. Ukiangalia kama mtu amezoea kuota akikibizwa kibizwa, mara unakibizwa na kajo, unakibizwa na polisi. Unaona kama makanga juzi walikuwa wamegoma, wanakibizwa na riot. Hizo ndoto ni valid kwa sababu watu kama akina Rudisha walikuwa wakibizi kwenye ndoto. Mtu amekimbia kwa ndoto, amekimbia kwa ndoto, na ndio unaona anakuwa champion. Rudisha, Rogon na wengine.
Sasa juu umeongea mambo ya kufukuzwa brother. Kukimbia. Nikumbusha mambo ya kufukuzwa. Manake kuna watu wanaotaka unalala unapata umefuku, lakini huoni kile kinakufukuza.
Akifukuzwa, umefukuzwa,
Lakini wewe ni kwenda unafanya nini?
unaenda
Brother, acha nikwambie vitu kama hizo ni very valid. Dreams kama hizo ni very valid.
kabisa.
Manake unapataga ya kwamba unafukuzwa. Mara mingi pengine ni hoka. Hoka brother anafukuzwa, si atafukuzika. Hiyo that's a very valid dream.
Anafukuzika. Yes.
Ingine unaweza landlord anakuja na kugongea mlango. Brother, unataka kuniambia utabaki hapo? Si unafukuzika?
Hapana, unafukuzika.
Ndio hiyo brother.
Kuna pia ndoto zingine unaona hiyo maneno ya kuota. Unapata mtu saa yote anaota anapiga duru. Mtu hata hajastuliwa na kitu. Kazi yake ni oh, umeota unapiga duru. Ukipenduka pande hii unapiga duru. Unapata mtu kama huyo Wale watu wamepata kazi mzuri kama ya kukua makanga. Ama mtu kama huyo ni kama ule jamaa anakuaga kwa TV saa yote anaambia watu ikiduru sana wapi baba. Unafikiria anatafuta unga namna gani?
Ilianza hapo.
Unga yake inaanzia hapo kwa ndoto, na hiyo ndoto ni valid.
Kuna ndoto ingine ambayo ni ndoto ya kuanguka. Unalala unajipata umeanguka. Mwingine ako kwa sofa anajipata amefanya nini?
Ameduda.
Brother, acha nikwambie kuanguka sio normal, sababu hiyo ni ndoto ambayo sio valid, ni invalid. Unaweza amka udhani wewe ni governor. Ukiamka ulishaanguka. Mwingine analala akiwa MP wa Nyeri, ukiamka ulianguka. So, ni vizuri sana tuangalie, na hasa hizi ndoto zinaotagwa Februari, saa zile Kaimenyi anataka kusema kitu, unasikia mtu amelala ameanguka ku brother, acha mtihani itokee.
Ulianguka. Hiyo ni ukweli.
Inakuwa ni goli.
Alianguka.
Yeah.
Lakini kuna mahali nataka kukosoa Lupita. Kuna hii ndoto watu unapata mtu saa yote anaota akikula nyama, kila saa unakula nyama. Na hizi ni zile ndoto zinaotwa sana na wachungaji, our preachers. Unapata mtu saa yote ni kuota akikula nyama. Kwani unafikiria kukula kondoo wanaanzia wapi? Wanaanzia hapo kwa hiyo ndoto. Na ndio kwa maana unapata hata akishikwa na wanahabari anasema hata mumekuja wakati mzuri. Mumekuja wakati mzuri, hii ningekula. Ningekula hii.
Uh-oh.
Nakwambia. Sasa hiyo ndoto na ya mwisho, kuna ingine nimeona watu wakiota. Hii ndoto ushawailala ukiogelea. Ukiamka unapata ni kweli uliogelea. Ni kweli uliogelea. Ni kuogelea.
Ndio.
Na watu kama hao ndio is very invalid. Ndio unapataga mtu anakuja, kuna mtu anapenda kukalia bench sana. Na hapa Koinange sijui anaitwa nani. Unapataga mtu kama huyo amerusha nini? iPad kwa maji sababu anaona ni kama anaogelea.
Haya. Anatupa kwa swimming pool.
Yeah, so dreams tuseme kuna valid na invalid.
Ndio kweli.
Ndio.
Na tunashukuru Lupita.
Sawa.
Na endelee hivyo hivyo na moyo huo huo wa kuota ndoto.
Kudream. Sasa Lupita alidream aje?
Aliota, alitoka huko Bondo akaenda huko Holibao.
Oh, Hollywood. Hey, Freddy, thanks. Thanks, Njugush.
Asanteni sana.
Umeona talanta hii ni noma.
Talanta iko. What inspires you to when you write? Do you write, mnaandikanga ama ni vitu tu mnafikiria day to day?
Hey, lazima mazee tukae chini kama creative team inakuwaga Abel, Timo, Waithaka, mimi, lazima tukae chini kama creative team. Story ina come, lazima tuichambue teketeke, tuiandikie mistari, tuijenge, ndio by the time inaenda hewani imetosha mboga.
Iko current. Iko na iko pia iko current.
Iko current. Lazima tuone nini imehappen news, then tunapika story kutoka hapo. Sasa kama mfano next week lazima tukujenge kwa story.
Ah, kabisa by the way. Lazima nijicheki.
Roho safi. We.
Lazima mnijenge Friday Briefing.
We mbaya.
Sawa basi. So now tunataka sasa kujua if you can do this thing, can you anchor the news? So for real news, si ile hapa kule, ja hapa kule hiyo yenyu.
Yani unasema hapa kule si real news.
Ah, okay. No. Ni news with a twist. Sasa hapa yetu haina twist. Yetu we give it as it is.
As it is.
As it is. Kwa hivyo kamera yako ni kamtu.
Na nafaa niseme na Kilami
Kilami.
ya Kizungu.
Kizungu, Kilami Kizungu. Sema na zote, ile yote itaweza tu.
A man left residents of Kamakwa in Nyeri County in shock when he said he was sorry he did not succeed in killing his wife. Timothy Kingangi has been arrested for allegedly attempting to kill his wife at her workplace. But boss, hii story ilikuwa ngori kwa sababu Mazejo alimwagia wife yake petroli roho safi na Mazejo akamwakishia mazee kibiriti. Buda, ukifikiria mazee kuna mazinga umbwe, cheki hii story ni noma kuruka. Usitake nyimamu.
A woman is fighting for her life at the Outspan Hospital in Nyeri, having suffered severe burns in a domestic conflict. In what was expected to be a normal day for Leah Wanjiru, a secretary at the Tetu Aberdare Water and Sanitation Company in Kamakwa area of Nyeri, things turned out to be anything but normal. Her estranged husband is said to have stormed into her office this morning, brandishing a knife and some petrol in plastic soda bottles.
Kumshoma kwangu ni kwa sababu jana jioni tukakesi kwa brother yake anaitwa Wajau. Tukakesi, ikasemekana ya kwamba leo wasasi wakuje tukesi. Wasasi wakati waliambiwa na tukaagana hivyo, na ikasemekana tutalala na brother yake Wajau na bibi ya Wajau aende alale huko kwa nyumba. After few minutes Dadake anaitwa Lilian akakuja akanitusi, oh sijui nini. Uko hapo. Akakuja akanitusi, akanitukana, akanitukana,
The man identified as Timothy King'ang'i reportedly proceeded to drink the petrol in one of the bottles before allegedly dousing his wife with the other and setting her ablaze. All this happening in her office at the Tetu Aberdare Water and Sanitation Company. Her colleague Catherine Wairimu heard the commotion, and while trying to rescue Leah, King'ang'i allegedly stabbed Catherine in the hand.
akakuja akanitukana, nikamwambia ni sawa. Mimi nikatoka nimelala nje. Ikamakwa. Nimelala nje kwa baridi na nimelala siku mbili kwa kichaka nikifikiria kuhusu upendo kwa sababu nampenda Lea. Sasa kumshomba kwangu nataka akufe na nikufe kwa sababu tuliagana ya kwamba only death will do us apart. That is my conclusion.
When we caught up with the suspect Timothy King'ang'i, he smelled of petrol and had bloodshot eyes. When we approached him at the back of this police car, he said he was not happy that his wife had not died from this attack. He coherently explained that Leah, whom he kept referring to as his first love, had caused him enough trouble. Theirs was an on and off relationship, and every time they would part, King'ang'i would move on and remarry, but Leah would then come back. In his words, King'ang'i said Leah had cost him two wives.
Kwenda wakati aliniona akabang mlango bibi yangu na ako na mtoto yangu, tumezaa naye mtoto mmoja.
The suspect was driven to the Nyeri police station and is expected to be arraigned in court. Carol Nderi for KTN in Kamakwa.
Such a sad story. Ay, kabla mtu afike hiyo point ya ku set your wife ablaze.
Mazee. We. Yani roho safi.
It's very sad.
Hey, hiyo ni sad. Wewe huyo ndio anaitwa trailblazer.
Okay.